Najua nadhani mmeningoja sana hii sehemu ya mwisho hapa, lakini mtanivumilia tu kidogo tu, dakika kidogo tu. Kabla niseme yale ambayo nilikuwa nataka kusema, ningependa tu ku appreciate the team ambaye nimekuwa nikitembea nayo katika kupanga hii michezo. Tumekuwa na coordinators kutoka kwa kila ward ambayo tumetembea nao, ikiwa bwana mmoja wao Bwana Absalom hapa, kina Ken, kina Karanja and all of them. So mweke tu mkono juu tafadhali. Tunawa appreciate all the coordinators. Pia tumekuwa na mwalimu Buchunju ambaye amekuwa overall in charge. Pia ningependa mpigie makofi. Si amefanya kazi mzuri? Tafadhali pigieni mwalimu makofi tafadhali. Tafadhali. Alafu kuna wale ambao tumekuwa tukitembea nao generally kwa upande wa kisiasa, tuko na Mama Sabina, tuko na Mama Catherine pale, tuko na kina Malenya hapa, tuko na kina Kapondi, hao wote, group yote. Hao watu wote tunawashukuru kabisa. Tuko na Noreen hapa ambaye tumetembea naye hii safari na rafiki yake pale. Tuko na rafiki yangu hapa Bwana Steve na wale wengine wote ambaye sijaweza kutaja. Tafadhali ninawashukuru sana sana sana. Yale ambayo ningependa kusema ndugu zangu, jazi utapata, tulia. Wale ambao ningependa kusema sana, ndugu zangu, dada zangu na kina mama, hii safari tumeanza na nimefurahia kwa sababu katika hii safari tumeweza kuhusisha wanaume, ningesema vijana, lakini vijana ni both wanaume na ladies, si ndio? Tumekuwa na timu ya wanaume, tumekuwa na timu ya wasichana, alafu pia leo tumekuwa na timu ya watoto. Ile timu ambayo nimeona hapa iko na talent kubwa sana, na ni mfano tu wa yale mambo ambayo tunaweza fanya tukiwa pamoja, tukija pamoja kama jamii yetu ya Tongaren, inaonyesha kwamba tunaweza fanya mambo mengi sana sana. Hii michezo ambayo tumefanya leo tumetamatisha, umeona kwamba imekuwa upande wa football peke yake, lakini tena sana sana imekuwa upande wa football ya timu ya wanaume. So tulikuwa tumesema kwamba mwezi wa 4 ukifika tutaandaa tournament ya ladies team peke yao. So ladies team mkuwe tayari. Alafu mwezi wa 8 ukifika tutakuwa na timu ya men peke yao. Alafu December tutakuwa na combined team ya ladies and gentlemen. So mtajipanga mapema tena, na tunataka tuhakikishe kwamba constituency nzima inacheza katika hiyo tournament yetu. Kitu cha pili ambacho mmeona pia ni kwamba sisi katika manifesto yetu tunatilia maanani sana mambo ya vijana. Apart from hii mambo ambayo tumekuwa nayo ya mpira hapa leo, mnakumbuka kwamba mwezi wa 6 ama wa 7 tulikuwa na tournament na inaitwa nini, talent show upande wa Tongaren ambayo ilikuwa imepangwa na yule kijana ambaye anaitwa Mike. Tumesimama na vijana pia katika sehemu zingine, haraka shughuli zingine nyingi sana. Upande wa vijana kuna wale ambao tumesaidia kulipa karo, kuna wale ambao tumesaidia kwa hiyo timu kama ya Madam Nedi ambayo tumesimama nao wakienda kucheza michezo yao. So tumesimama na vijana katika shughuli mingi sana. Najua kuna vijana ambao wameniomba kama tuweze kusimama nao tarehe 24, watakuwa na rap tournament nadhani upande wa Tongaren. Pia tutajaribu tusimame nao kabisa. Lakini kile najaribu kusema ni kwamba sisi katika manifesto yetu mambo ya vijana tumeyawekea kipaumbele kabisa. Lakini sio vijana peke yao, sitaki kina mama ama kina baba wafikirie kwamba tumewaacha nje. Kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kufuatilia sana sana, tumekuja tumefanya mambo kadhaa mwaka huu ambao unaenda kuisha hapa mji wa Tongaren. Mambo ambayo tumefanya, tumekuwa na kina mama wa soko, tumewanunulia vitu kadhaa pale, tumeweza kuwapea capital kidogo ya kuwasaidia kuweza kuinua biashara yao. Tumeweza kujengea kina mama wale ambao hawajiwezi nyumba. Tumeweza kusimama na upande wa kanisa. Tumeweza kusimama pia kwa upande wa mbegu. Mwaka ulipoanza mwaka ambao ulianza, tulipea familia mbegu ya kuweza kupanda ili pia waweze kufanya nini, waweze kupata mavuno mazuri. Na nimefurahia kwa sababu kila wakati mimi hupata ripoti Akina mama wakipiga simu wakisema ile mbegu ulinipea mimi niko naikula sasa hii inanisaidia sana. Na hayo ndio maendeleo ambayo sisi tunapenda katika hii dunia. Kabisa, hiyo ndio itakuwa objective yetu. Objective ambayo tuko nayo, overall objective, ni kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye yuko hapa anajitegemea. Kila mtu akiona mheshimiwa kwa barabara, badala ya kusema mheshimiwa nipe 200, yeye ndiye anafanya nini? Ananiambia mheshimiwa, yeye chukua hii. Lakini msinipe chini ya 5,000 tafadhali. Sasa sisi ni wale ambao hatusemi, sisi huwa tunatenda. Wangapi walijua kwamba tutakuwa na tournament hii mwaka? Lakini si mmejionea? Tumekuwa na tournament ya timu 72. 72. So wakati ikifika tafadhali, sana sana vijana, wakati ikifika tutarudi hapa hapa. Na unajua mimi nyumbani ni hapa chini tu. So hapa ndio itakuwa ni kama base yangu. Hapa ndio itakuwa kama base yangu. Wakati ikifika nitakuja hapa na niwaombe nafasi na ruhusa, alafu mnitume kule nje. Si ni sawa sawa? Na kabla tufike hata hiyo nafasi, ningeomba sana wakati tunaendelea hivi, vijana tafadhali mchukue vitambulisho na tafadhali mjiandikishe kwa upande wa kupiga nini? Wa kupiga nini? Tunataka tujaribu kuinua hii Tongaren yetu. Nimesikia mkisema kwamba hii kiwanja ambayo tumesimamia, nimesikia kinaitwa kiwanja Kipara. Na miaka ya 85 ama kama 70 hivi nikipita hapa, hii kiwanja ilikuwa hivi vile iko tu hivi saizi. Na lazima tuibadilishe ama namna gani? Tuko na mambo mengi hii barabara yetu hapa. Saizi hii barabara inatakana ikuwe iko tarmac. Mbona iko namna hii? Tuko na mambo ya shule. Shule zetu tukiziangalia bado ziko zile enzi za ukoloni. Hiyo ni mzuri kweli? Hii center yetu ya Brigadier na zile center zingine wapi Naitiri, wapi huko kwote. Si tunahitaji tu improve hizo center. Hizo ndio mambo tutafanya mkitupea nafasi. Lakini haitafanyika kama mtakusimama pamoja na sisi tufanye nini? Tuweze kubadilisha sura ya Tongaren. Sitaki kusema mengi sana kwa saizi. Kile ambacho ningependa kufanya kusema ni kupongeza sana zile timu ambazo zimeparticipate katika hii tournament. Kwa hii tournament nilikuwa nimeambia timu yangu kwamba hakuna, there is no loser, hakuna yule ambaye amepoteza. Mbona ninasema hivyo? Kwanza kabisa, mkiona pale tuko na trophies ambazo zitaenda kwa the overall winners, both timu ya wanaume na timu ya wasichana. Pili, tutakuwa na medals kwa hawa wasichana na vijana ambao wamecheza leo wote, hakuna yule atakosa. Tatu pia, mnaona hizi board ziko hapa, hizo ziko na zawadi ile ya mfuko kidogo ya kuenda kwa hizo timu kuzisaidia katika kuimprove welfare yao. Na mwisho kabisa nikimalizia, zile timu ambazo zimecheza zote, tulikuwa na timu 72. Out of 72, out of 72 tulikuwa tumepeana t-shirt kwa timu 30, timu 30. Nawaahidi kwamba zile zingine zimebaki 42 including Samaki na including rafiki yangu pale. Hizo timu zote zitapata jazi na zitapata mpira, na tunataka pia tuhakikishe kwamba timu zote za Tongaren ziko na net ya kucheza mpira. So hiyo ni project ambaye tukianza, tukitoka tu hapa hivi, niko na hiyo list ya timu zote tafadhali. So nitakuwa nikiita team managers na coach one by one after some time, kila mtu anakuja anafanya nini? Anachukua jezi zake na hiyo kit ingine yote. Tuhakikishe kwamba hii Tongaren yote imeng'ara. Tafadhali tusichezee tournament ya Tongaren constituency na jezi za kule kwingine, si sawa? Si pia sisi tunaweza kujitegemea? Haya, sasa tutafika kwa ile sehemu ambayo tumekuwa tukisubiri sana. Ningependa kwa